Wafanyabiashara wengi wanafahamu, kama ilivyo udaktari au uinjinia, fedha ina kanuni na maarifa yake. Hichi kitu ingawa ni kidogo, huwa kinapita uelewa wa watu wengi sana. Nitakupa mfano mdogo. Mfanyabiashara anajua, ili apate faida anapouza bidhaa, lazima kwanza apange bei sahihi ya bidhaa yake kulingana na ushindani na mahitaji ya soko. Akishajua bei ya soko, lazima atafuta sehemu ambapo ataipata bidhaa hiyo kwa bei ya chini ya soko. Ntaomba nitoe mfano wa bidhaa ya mkanda. Watu wengi sokoni hununua mkanda kwa shillingi 15,000. Mfanyabiashara atatafuta mtengeneza mikanda amuuzie kwa 10,000 kamili. Atakapouza mkanda kwa 15,000, faida yake hapo ni shillingi 5,000. Mfanyabiashara huyu anajua 10,000 ndiyo mtaji wa biashara yake. Kama akiila shillingi 10,000, kesho atakuwa hana mikanda ya kuuza. Kwa hiyo lazima gharama zake za maisha zijikite kwenye kujiendesha kwa faida ya shillingi 5,000 ambayo ndiyo faida. Lakini mfanyabiashara huyu ili akuze biashara yake ya mikanda, anajua ana machaguzi mawili. Anaweza akakopa mikanda ya ziada kwa mtengeneza mikanda kwa makubaliano ya kumrejeshea hela yake baada ya mauzo kwa riba kidogo, au kwenye ile 5,000 yake ya faida aweke 2,000 pembeni na kula 3,000 tu, ili aweze kukuza mtaji, na kadri muda unapokwenda aweze kuongeza idadi ya mikanda anayuza. Mfanyabiashara huyu kabla hajaanza biashara ya mikanda, lazima atakuwa alichungulia goli kuona kama kuuza mikanda ni fursa na kama watu wana uhitaji wa mikanda eneo hilo. Hapa na kurejesha kwenye mada ya kwanza, namna ya kujifunza ujuzi na namna unavyoweza tumia ujuzi wako katika kujipatia kipato. Kama hujaangalia video hiyo, tafadhali iangalie kwanza hiyo video, ndio uje uendelee na hii. Linki ya video utaiona hapo kwenye skrini yako. Katika video hiyo, tuligusia mada ya kwanza kuwa katika kujikwamua kutoka kwenye umasikini, hatua ya kwanza ni wewe kuhakikisha unajifunza ujuzi wowote ambao utaweza kuutumia kupata kipato. Mada ya pili sasa ndiyo hii. Hii mada itakunufaisha kama tayari ipo katika hatua ya kutengeneza kipato kulingana na ujuzi ulionao, kwa sababu katika kuendelea na safari ya kujikwamua na umasikini, lazima uwe na maarifa na uelewa wa namna ya kukitumia kipato chako ili kikue na ujikwamue sasa na umasikini. Watu wengi aidha ni wafanya biashara au wafanya kazi, huishia tu na kupata ujuzi wa kujipatia kipato. Wakishakuwa na uhakika wa kupata kipato, wengi huridhika na walipofika na hawawazi kitu kingine tena. Hawawazi kupiga hatua zaidi ya hapo. Kwao kupata kipato ndio hatua ya mwisho. Kilichobaki ni kufurahia maisha. Kabla sijakutolea mfano wa mfanyakazi, turudi tena kwenye mfano wetu wa muuza mikanda. Kumbuka, muuza mikanda wetu alianza na sifuri kabisa. Kwa mwezi alikuwa anauza mikanda 3 hadi 5. Ila kwa kujinyima, kuipambania fursa na kuzidi kuwekeza katika biashara yake, baada ya miaka 4 alianza kuuza mikanda isiyopungua 300 kwa mwezi. Kwa sasa anapata kipato cha uhakika, na kila akiangalia alipotoka, kwake haya sasa tayari ni mafanikio. Anaona ngoja kidogo nianze kufurahia matunda ya jasho langu. Ngoja apunguze kuwekeza kidogo kwenye biashara ili nami niishi maisha mazuri. Isije muda ukafika nikafana maisha hata sijayafurahia. Lakini kuna upande wa pili wa mtizamo. Kwa mtu mwenye kiu ya maendeleo zaidi, baada ya biashara ya mikanda kusimama na kuwa inaenda vizuri, baadhi ya kipato kidogo kidogo, angeweza kuongeza bidhaa ya pili, mfano viatu, na kuangalia kama navyo vinaweza kuuzika. Kama viatu vitauzika vizuri, anaweza akafungua ofisi yake mwenyewe ya kutengeneza mikanda, badala ya kuwa anainunua kwa bei ya juu kwa muuza mikanda ili apate faida zaidi. Baada ya duka la kwanza anaweza fungua duka la pili, la tatu au zaidi kulingana na uwezo wake wa kusimamia haya maduka.
Kwa kuwa biashara hazitabiriki, anaweza anza pia kujenga fremu ama nyumba za kupangisha ili kujiongezea kipato kingine cha pembeni kama ikitokea biashara yake ikayumba. Hivi ndivyo namna mtu ukipata fursa unaweza itumia kuhakikisha unakuwa zaidi na kupanda, ili kuhakikisha hata bahati mbaya za maisha zikitokea, basi usirejee kwenye umasikini tena. Naomba sasa nirudi kumtolea mfano mfanyakazi. Tuanze kwa stori ya akiwa bado hana kitu kabisa. Huyu kijana tuseme anaitwa Musa. Musa bana alikulia katika kijiji kimojawapo cha kanda ya ziwa ambapo shughuli kubwa ilikuwa ni uvuvi. Tofauti na wenzake, yeye hakutaka kuishia ziwani, maana hakuona mvuvi mkubwa sana aliyefanikiwa kupitia kuvua kwa mtumbwi. Pia aliona kuwa ndugu zangu wengi waliofanya kazi ya uvuvi, mwishoni walishia kuwa masikini. Kwa hiyo Musa alimshawishi baba yake kuwa yeye anataka akazanie elimu. Baba yake ambaye pamoja na kuwa alishafanya shughuli za uvuvi, alikuwa pia amejiongeza na kuchukua faida kidogo ya uvuvi na kuwa ananunulia mifugo kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Amefanya hivi kwa miaka mingi kidogo kidogo kidogo, akiongeza idadi ya mifugo huku nao wakizaliana kuongeza idadi. Kwa sasa si haba sana, ana mifugo ya idadi nzuri kidogo, kiasi ikitokea dharura kubwa anaweza kuuza mifugo ili atatue changamoto iliyopo. Hivyo lilipokuja swala la mwanae Musa, kwa kuwa hawakuwa na uwezo sana, mwanae alipomaliza darasa la 7, walikubaliana na mwanae, yeye kama baba awe anauza ng'ombe kuhakikisha mwanae Musa anapata elimu nzuri ya sekondari. Hili liliwezekana na Musa alipohitimu kidato cha 8. Aliona apitie njia ya kupata diploma kwanza, badala ya kuendelea na kidato cha 5 na 6, na kisha akaendelee na digrii. Kwa maana alihisi ng'ombe wanaweza wakaisha akiwa bado hajapata elimu ya kumpatia ujuzi na ustadi wa kupata kazi au kuajirika. Kwa bahati nzuri alichaguliwa kusoma diploma ya utabibu chuo cha Kilosa, ambapo baada ya miaka 3 alihitimu diploma yake na kuingia mtaani rasmi. Akaanza kusaka ajira kwa hali na mali. Kwa kuwa ilikuwa ngumu kupata kazi serikalini moja kwa moja, alianza kazi kwa kuajiriwa na zahanati za wamishionari, ambapo alifanya kazi na kupata malipo ambayo yalimsaidia kusogeza maisha yake hapa na pale, huku pia kwenye kidogo hicho hicho anachopata kuwa anasaidia nyumbani. Alifanya kazi kwa bidii huku akiendelea kuomba kazi serikalini. Baada ya miaka 2, alifanikiwa kupata kazi ya serikali katika kijiji cha Liwale, mkoani Lindi. Alipokuwa Liwale alifanya kazi kwa bidii, na baada ya miaka 3 alipata nafasi ya ufadhili kwenda kuongeza elimu yake na kupata digrii ya udaktari baada ya miaka 5. Baada ya miaka 5 alisogezwa hospitali ya mkoa na mshahara wake uliongezeka karibia mara 2. Kwake hii ilikuwa ni zaidi ya maradufu. Hatimaye sasa shida basi. Maana Musa alipoangalia nyuma, aliona safari yake nzima ya mapambano ya kutokea sifuri, kukazania elimu, kupata diploma na kazi, kuongeza ujuzi na hatimaye sasa kupata kipato ambacho amekiota miaka mingi. Sasa anaona amefikia mahali alipopataka. Sasa hapa, Musa anaona inabidi apumzike kidogo, inabidi aanze kufurahia na maisha. Watoto wa mjini wanasema nile bata kidogo, na kwa kuwa kujenga nyumba ashajenga, kuna kipi kingine kwenye maisha kwake kwa sasa zaidi ya kula raha? Sasa ni muda wa kukopa ndinga kali ya kutembelea barabarani kama muuza mikanda. Baada ya kuwa sasa na kipato cha uhakika, shida ile ile ya kuridhika naye inamkumba Musa. Naye kama muuza mikanda, kuna vingi angeweza fanya. Angeweza amua kuhifadhi kiwango fulani cha mshahara wake utiti, ili akuze mtaji, hela ikiwa nyingi afungue zahanati yake. Akisha kuwa na zahanati, angeweza pia kufungua duka la dawa katikati ya mji ili aweze kuhudumia watu wengi zaidi. Angeweza pia kwenda kuongeza elimu na kuwa daktari bingwa ili baada ya miaka kadhaa zahanati yake aipandishe hadi kuwa hospitali ya wilaya baada ya kuifanyia maboresho, na kuweza kujiongezea kipato maradufu. Hii nayotoa si uhalisia, ni mifano tu ya kukuonyesha kuwa hawa walikuwa wana uwezo wa kufanya zaidi na badala ya kuridhika mapema. Kitu ambacho nataka kujaribu kuonesha ni kuwa kama wewe kweli adui yako ni umasikini, mara baada ya kupata ujuzi na kuwa na uhakika wa kupata kipato chako cha kuendesha maisha, kama ukiwa na maarifa ya fedha na ukajifunza kuwa na jiko la kuona fursa, kuna vingi vya kufanya kupitia kipato chako, kuna vingi vya kufanya kupitia faida zako ili uweze kusonga mbele zaidi kwenye maisha na kukimbia umasikini. Sasa basi, leo katika video hii nitajaribu kukupatia maarifa fulani machache ambayo ni ya kawaida, lakini kama utayazingatia, yanaweza kukubadilishia maisha yako kupitia kipato hicho hicho kidogo unachokipata na kukutoa kwenye hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Ili baada ya miaka mingi, kwa juhudi, nidhamu na jasho lako, uwe moja ya watu waliopinga umasikini kwenye maisha yao. Somo la kwanza ambalo kwangu naliona ni la muhimu kupita yote, linapokuja suala la maarifa mazuri ya fedha, ni ujuaji wa kuweka akiba na ujuaji wa kuikuza akiba. Labda kwa kuanza, ngoja nijaribu kuielezea akiba ni nini. Akiba ni kiwango kidogo cha fedha unachohifadhi kila mwezi au baada ya muda fulani, kutoka kwenye kipato au mapato yako, kwa malengo ya aidha kuitumia akiba huyo utakapopata dharura au kama mbinu ya kujenga na kukuza mtaji, ili baadaye utakapoona kiasi kinatosha, sasa uanze kujaribu aidha wazo la biashara au uwezekaji ambao ulikuwa unatamani kuufanya kwa muda mrefu, kama mbinu ya kutengeneza kipato cha pili pembeni ya shughuli yako mama. Sasa unaweza kuuliza, je, nitawezaje kuweka akiba? Je, kuweka akiba ni kitu nachoweza kujifunza? Kumbuka mfano wa muuza mikanda. Kama ambavyo tulizungumzia umuhimu wa kudhibiti gharama za uendeshaji wa biashara ya ili muuza mikanda aweze kuona faida na pia asile mtaji. Vivyo hivyo hichi kitu hichi kinapaswa kufatwa hivyo hivyo na mfanya kazi. Mfanya kazi naye kama mfanya biashara, ili apige hatua, lazima gharama zake za maisha ziwe chini ya kipato anachoingiza kwa mwezi. Na ndo maana mfanyakazi huwa anaambiwa aishi maisha kulingana na uhalisia wa kipato chake. Kama mshahara wako ni 300,000, ili uweze kuona hela ya kuweka akiba, ishi maisha ya 300,000 na sio ya 600,000. Kuishi chini ya kipato unachoingiza ndo siri pekee ya kuweza kuweka akiba. Ndi kanuni mama ya kujikwamua na umasikini mara unapokuwa na uhakika wa kipato. Lakini unaweza kulalamika kuwa hauwezi weka akiba kwa sababu mshahara wako ni mdogo. Ingawa hili lina ukweli na mishahara yetu ni midogo, bado hatuna budi ya kujua namna ya kuweza kulizingatia hili, hasa kipindi unapoona kuwa hili haliwezekani. Unachotakiwa kufahamu ni kuwa kuna watu wana kipato chini zaidi yako lakini bado wanaishi, na bado kwenye hicho hicho kidogo wanaweka na akiba. Penye nia pana njia. Lakini jambo la pili, kuweka akiba, siri yake sio lazima uanze kwa kuweka hela kubwa sana kila mwezi. La hasha. Siri ya kujifunza kuweka akiba ni kuanza kuweka kile kiasi ambacho una uwezo nacho kulingana na malipo yako. Kama mshahara wako ni 200,000, weka hata akiba ya 5,000 kwa mwezi kwa kuanzia. Lengo la mwanzoni unapoanza kuweka akiba, fokasi siyo kiasi unachoweka. Fokasi inapaswa kuwa kwenye kujenga tabia ya wewe kuweza kuweka akiba. Ukiweza weka akiba kiasi kidogo, kadri miezi inavyokwenda, utazoea na kujenga tabia mpya. Na unapokuwa ushajenga tabia mpya ya kuweka akiba, unaweza sasa ongeza kiwango cha hela unakoweka akiba kidogo kidogo kadri unavyohimili. Na muda si muda utajikuta umeweka kiasi cha kikubwa bila kuamini kama ingewezekana. Ingawa wazo hili ni jepesi kwa nilivyolielezea hapa, lakini utekelezaji wake huwa ni mgumu sana, na watu wengi hiki kitu huwashinda.
Lakini kama unataka kujikwamua na umasikini na umefikia hatua ya kujiingizia kipato, kuweza kuweka akiba ni siri mojawapo ya kuweza kujikwamua na umasikini. Somo la pili ambalo linaambatana kwa ukaribu sana na kuweka akiba ni hili la umuhimu wa kuwa na maarifa ya kuwa mtaji, kuweza kuutengeneza, kuweza kuusimamia, kuweza na kuuzalisha na kuweza kuulinda usipotee. Kumbuka, kuweka akiba kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni unatunza akiba ili ikitokea dharura yeyote, badala ya kukopa ndugu, jamaa na marafiki, basi unakuwa na hela inayokunusuru katika kipindi cha dharura. Akiba hii pia inakulinda usije uza mali zako kwa ajili tu ya kuwa na dharura imekumumba. Ukishafanikiwa kuweka akiba kwa ajili ya dharura, hatua ya pili sasa ni unaweka akiba kwa lengo la kutengeneza mtaji. Hapa nafahamu Waswahili wana msemo wao kuwa mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Lakini binafsi sikubaliani na huu msemo. Mwili na nguvu za binadamu kuna muda huchoka, kuna muda huugua. Lakini tofauti na pesa, ukiwa na maarifa ya kuishi nayo, yenyewe haichoki. Yenyewe inaweza kukufanyia kazi masaa 24, mwaka mzima, maisha yako yote. Ila kama ukiwa na nidhamu na ujuzi wa kuitumia hela vizuri. Kwa hiyo hapa, maarifa ya kuyakumbatia ni ili usibaki masikini, wewe na familia yako. Hakikisha uwekaji wako wa akiba unaenda kuzalisha mtaji. Mtaji ambao utauwekeza. Unaweza nambia, mimi bana nitaendelea kupitia mikopo, sina muda wa kuweka akiba ili niugeuze mtaji. Unaona ujinga wako sasa? Unachosahau kuwa mikopo ni kitu kile kile. Tofauti mikopo ni sawa tu na kuchukua akiba zako za malipo yako ya mbeleni, aidha kutoka kwenye mauzo yako ya biashara au mishahara yako ya kesho, na ukaitumia leo. Sema hii mada ya mikopo tuiache kwa ajili ya siku nyingine. Hapa nachotaka uelewe tu ni kuwa akiba zako unazohifadhi mwisho wa siku zikuzalishie mtaji. Tatu, somo lingine muhimu unalotakiwa kuwa nalo hapa ili usibaki masikini wewe na familia yako ni namna gani utautumia mtaji wako kuzalisha fedha, faida ambayo utairudisha ili izidi kuzalisha pesa zaidi na zaidi. Naomba uzingatie kitu ambacho nimekisema hapa. Narudia, maana kama nikikuacha hapa, unaweza usinielewe kote kunakofuatia. Ni muhimu ukajua ni namna gani utatumia mtaji wako kukuzalishia pesa zaidi kadri muda unavyosogea. Siyo tu kufanya biashara, siyo tu kufanya kilimo, siyo tu kufungua duka. Lengo la mtaji wako lazima liwe ni kukuzalishia pesa nyingine. Fahamu tu hizi biashara, kilimo, kufungua maduka ni njia tu za kufikia lengo. Ni njia tunapita tu ili tukuze mitaji zaidi na zaidi. Usipolielewa hili, utajikuta unafanya biashara ili mradi na wewe uonekane unafanya biashara. Unaweza fanya kilimo ili mradi na wewe uonekane unafanya kilimo. Huu sasa sio uwekezaji. Huku ni kupoteza muda na rasilimali pesa. Ukikumbuka, lengo la kuhifadhi mtaji na baadaye kuamua kuuwekeza ni ili ukuzalishie pesa zingine. Basi kadri muda unavyokwenda, ndivyo mtaji wako pia utaongezeka. Kama ulikuwa na mtaji wa milioni 7, basi baada ya mwaka au miaka miwili utakuwa na mtaji wa milioni 8. Na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Na ndo maana katika kuchagua nyenzo au aina ya uwekezaji, lazima uchague uwekezaji ambao wewe unauelewa, unaweza kufanya, unaweza kufuatilia, kuusimamia na umeona kwako ni fursa ya kukusogeza mbele. Kama ni kufungua duka sawa, kama ni kilimo sawa, kama biashara sawa, kama ni kununua hisa sawa. Ambacho hautakiwi kusahau ni kuwa hizi biashara unazofanya kulingana na kipaji chako ni nyenzo tu ya kukusaidia kufika unapopataka, sio kwamba ndilo lengo la mwisho. Na ndo maana lazima uufuatilie uwekezaji wako. Mtaji ulioweka ni shilingi ngapi? Mauzo uliouza ni shilingi ngapi? Faida niliyopata ni shilingi ngapi? Matumizi yalikuwa ni kiasi gani? Ili uwe na uelewa ya kinachoendelea na mtaji wako. Je, kuna hatua naweza piga kutumia huu uwekezaji?
Hapa ndo maana Waswahili walisema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwangu daftari lililomaanishwa hapa si tu kwa maana ya kunakili miamala ya biashara yako, lakini maana kubwa zaidi nayoiona ni kuwa na maarifa ya kuendesha biashara yako. Somo la nne muhimu ambalo lazima ulipitie ili uweze kujikinga na umasikini ni umuhimu wa kujua namna ya kuulinda mtaji wako usipotee. Kuna watu wengi sana walifanikiwa ngazi ya ujuzi, wakafanikiwa ngazi ya akiba, wakafanikiwa ngazi ya kuwekeza, lakini wakaja wakafeli kwenye hatua ya kulinda mtaji wao. Biashara zao zilivyoyumba, nao wakafilisika. Kazi zilipokwisha, nao wakafilisika. Uchumi ulivyoyumba, juhudi zote za miaka yao yote, kwa kuwa hawakujiandaa, nazo zikaenda na maji. Wakaurudia umasikini ule ule waliopambana miaka mingi kukimbia. Unatakiwa kufahamu, sawa na kuwa na mtaji, la muhimu zaidi, lazima uwe na maarifa ya kuusimamia mtaji huo. Lazima ujue wapi na namna ya kuwekeza mtaji na kuulinda mtaji. Sasa hapa najua swali lako utakaloniuliza. Nafanyaje ili niweze kuulinda mtaji wangu usipotee? Hili ni somo refu, na kuna siku nitaandika mada hii kwa kina, lakini kwa uchache, nitakupatia dondoo chache. Jambo kuu la kwanza ni usiwekeze hela zote kwenye biashara moja. Biashara kuna muda huyumba au kufa kabisa. Ukiweka hela yako yote kwenye biashara moja, ikifa inakufa na mtaji wako wote. Kwa mfanyakazi, hii ni sawa na kuitegemea kazi yako 100%. Ukifukuzwa, nawe inaanza moja. Kingine, hakikisha siku zote unabaki na kiasi cha fedha mkononi, ili mambo yakienda mrama kwenye kitu chako kimoja, ikukute na una hela ya mtaji ya kufanya kitu kingine. Nitakutolea mfano. Tuseme una milioni 15 na unataka uanze biashara, badala ya kuweka milioni 15 yote kwenye hiyo biashara, anza kwa kuwekeza milioni 5 tu, ingine iweke akiba benki au kwenye masoko ya fedha. Kama biashara yako ikifa, bado unakuwa na milioni 10 ambayo unaweza jaribu kitu kingine. Kuna mengine mengi kama kuikatia biashara yako bima, kugawanya biashara kwa mafungu yanayolindana, lakini kama nilivyokuambia, nitalidadavua hivi siku nyingine. Cha msingi cha kuondoka nacho hapa ni hakikisha unalinda mtaji wako usipotee. Kwepa kucheza kamali, kwepa kuwekeza kupitia watu usiowajua, kwepa matapeli, na dhibiti tamaa yako ya kupata faida kubwa na ya haraka. Somo la tano ni kuwa na mpango mzuri wa kurithisha mali zako kwa kizazi kinachofuatia. Familia nyingi za Kiafrika zimerejea kwenye umasikini mara tu baada ya baba kufariki. Na sababu iliyofanya watoto wafilisike ni kuwa baba hakuandaa uendelevu wa mali au biashara yake baada ya yeye kufariki au kuondoka. Hii inaweza ikawa kwa mfumo wa kutowafunza watoto chochote juu ya shughuli ambayo baba unayofanya, au kutokuwashirikisha watoto katika uendeshaji wa biashara, kutokuwafunza watoto maarifa ya fedha na namna ya kuisimamia na kuiendesha ili iendelee kuwepo. Inawezekana pia baba kufanya magao ambao umeleta magomvi na mengineyo. Pamoja na yote hayo, pointi ya msingi: ili familia yako isibaki masikini, lazima wanafamilia wote wawe na mafunzo au uelewa wa namna ya kuendesha mali iliyopo, ili hata ikitokea siku wazazi hawapo, mali iweze kuendelea kukua chini ya kizazi kinachofuatia. Haya ndo maarifa yangu matano ambayo nadhani kwa kuanzia, mtu ukiwa nayo, unaweza pambana na umasikini wako na wa familia yako. Siku nyingine nitaelezea makosa ya kifedha ambayo watu hufanya na kubaki masikini. Lakini kwa leo nitafurahi kama ukielewa umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya dharura na kukuza mtaji. Nitafurahi ukijua umuhimu wa kuwa na mtaji katika kupambana na umasikini. Ukijua namna ya kuutumia mtaji katika kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia ukajua kuutunza, kusimamia na zaidi kuulinda usipotee. Mwisho kabisa nitafurahi kama utakuwa umejifunza kuwa mtaji unafaa pia kujua namna ya kuurithisha kwenye kizazi kinachofuatia ili uweze kukua, Kuendelea na kuwa msaada kwa familia yako. Yangu mimi ni hayo. Lakini wewe unaweza kuwa na madini zaidi. Unadhani ni maarifa gani ya kifedha ambayo mtu asipoyajua atabaki masikini yeye na familia yake? Funguka sehemu ya maoni hapo chini. Nitafurahi sana nami nikijifunza kutoka kwako.